Limesalia katika maisha yako. Mke au mume anaweza kuamua kufanya maamuzi yoyote, anashindwa kuelewa kuna jambo ambalo limesalia katika maisha yako. Washirika wanaweza kuamua kukuacha, wanachoshindwa kuelewa, haijalishi dhoruba ya neno gumu na maamuzi magumu ambayo nimetamka, kama Yesu alivyosema ya kwamba bado yako mambo ambayo yamesalia kwangu, bado mambo fulani hayajakamilika kwangu. Haleluya! Na hivyo watu wanaweza wakaondoka. Usipate shida pale watu wanapoondoka. Usipate shida pale watu wanapokutupa. Usipate shida pale watu wanapokukana. Usipate shida pale watu wasipokuelewa. Wanachoshindwa kuelewa ni ile imani yako, ni kile unachokiamini, ni yale matarajio unayotegemea, ni yale masalia ambayo yamesalia katika maisha yako unayotafuta uweze kwenda kuyatimiliza. Waache waende, let them go. Bwana Yesu asifiwe. Waache wakuone wanavyokuona, waache wakutazame wanavyokutazama, kwa sababu wamekosa imani ya kuelewa bado yako mambo yaliyosalia katika maisha yako. Wewe kama kanisa, wewe kama mtu wa Mungu, wewe kama mtu wa imani, wewe kama mwamini, wewe kama unayemtafuta Bwana, watakapokuacha, kuna muda hata Yesu anamwacha, anawageukia, anasema, na ninyi mngependa kwenda, mnaweza kwenda, si lazima wote muamini, lakini ambacho ninajua hata mkiondoka nitapanda katika mlima wa Getsemane na hata bustani ya Getsemane, nitakwenda kumwomba Mungu ili niyaimarishe yale yanayopaswa kutukia mbele, ili niyaimarishe yale ambayo yanapaswa yanitokee baadaye, ili niyaimarishe yale yaliyosalia katika maisha yangu. Yako mambo ambayo yamesalia katika maisha yangu, sijamaliza safari yangu, ndiyo kwanza ninaukaza mwendo. Wewe kinachokushangaza ni yale mapito ninayopitia, kinachokushangaza ni ile njia ninayochanja mbuga, kinachokushangaza ni ile hali inayonikuta katika barabara, kinachokushangaza ni katika yale maneno ya watu wanayoyazungumza kunitamkia tofauti. Lakini ninachotaka nikwambie, yako mambo yaliyosalia, liko jambo lililosalia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, endelea kuimarisha, endelea kuimarisha chochote ambacho Bwana amekisaza katika maisha yako. Yawezekana wamesha kupukutisha, yawezekana wamesha kusema sana, yawezekana wamesha kukataa hata nyumbani, yawezekana wameshakosa hata tumaini ya kwamba wewe hautatokea kitu chochote, yawezekana wameshakata tamaa na kuona ya kwamba hautainuka tena. Wewe jua kanuni moja pekee ambayo Bwana anazungumza na wewe siku ya leo asubuhi. Hakuna kanuni nyingine ya wewe kuinuka tena zaidi ya kukesha kuyaimarisha yale yaliyosalia ndani yako. Imarisha kama Ayubu. Hata kama unalia na mke anakukana, wewe imarisha. Hata kama watoto wanaingia na misiba unaletewa, wewe imarisha. Hata kama ng'ombe na mali zote zinabebwa na upepo na mvua na mafuriko, wewe imarisha kiko kitu kilichobaki. Imarisha kwa bidii. Yako mambo yaliyosalia. Kwani lazima uamini hilo. Lakini pia mwisho nitakuonyesha namna gani uweze kuimarisha mambo yako yaliyosalia. Huwa kuna namna ya kuimarisha. Imarisha katika kipindi chako kilichosalia. Kipindi chako cha masomo kiko mbele, bado una muda wa kumaliza. Kipindi chako kiko mbele cha kuolewa ama kuoa bado kinakuja. Hata kama huyo mchumba amekimbia, hata kama huyo mchumba amekukana, hata kama huyo mchumba amezungumza maneno mabaya, Sikiliza nikwambie, kuna jambo lililosalia.
Amen.
Haupaswi kukata tamaa kwa hali yoyote iwayo. Fungua sasa kitabu chako cha Yeremia sura ya 30. Yeremia sura ya 30, ni kuombe unisikilize vizuri kwa sababu ninakwenda kusoma, lakini ni maandiko marefu kidogo. Nitasoma karibia sura nzima, lakini ninakuomba Bwana akupe neema ya kuelewa, kwa sababu leo ni siku yake, tuko hemani mwa Bwana. Tunapokuja mbele za Bwana tunataka neno la uzima. Tunapokuja mbele za Bwana tunataka neno la kuinuliwa. Tunapokuja mbele za Bwana tunataka neno la majawabu yetu. Tunapokuja mbele za Bwana tunataka neno la kupandishwa imani. Tunataka neno la imani.
Amen.
Ni lazima usiogope kusoma maandiko marefu. Mstari wa kwanza Yeremia 30, neno la Bwana linasema, nisikilize vizuri mtu wa Mungu, nisome. Anasema neno hili kama vile neno hili linalokuja kwako mchana wa leo. Neno hilo ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema. Neno hili ndilo linalokujia we mshirika uliyeketi mahali hapa kutoka kwa Bwana likisema, linasema. Unajua, usipende kuisoma Biblia kama vile maandiko tu yaliyoandikwa kwa kuandikiwa watu wengine, kana kwamba haujaandikiwa wewe. Maandiko haya yote umeandikiwa wewe, wewe mwenye kizazi hiki, wa wakati huu, kwa dunia hii na kwa nyakati kama hizi, ambaye wewe umeketi mahali hapa. Si Yeremia tena, Yeremia amekwisha kutoweka. Si Yeremia tena, Yeremia alikwisha kupokea cha kwake. Ndiyo maana Bwana ameruhusu akasema, wafundishe mambo haya vizazi na hata vizazi. Kwa sababu hivi ndivyo Bwana anenavyo, hivi ndivyo Bwana asemavyo. Kwa hiyo tunapozungumzia neno likamjia Yeremia kutoka kwa Bwana na kusema, hili ndilo neno lililokujia. Unaweka tu wewe badala ya Yeremia, unasema lililokujia James kutoka kwa Bwana siku ya leo, ambayo hata kabla ya misingi haijaumbwa ya dunia hakukuwa na siku kama ya leo iliyowahi kutokea kama ya leo, kama ya leo, ya tarehe ya leo, na kama haitatokea kama ya leo. Ni kama vile Yeremia ilivyomtokea siku ile, na kamwe haikutokea na kamwe haikutukia tena katika maisha yake, kwa maana alikwisha kutoweka. Kila andiko la Bwana lafaa kwa mafundisho.